Kuna tabia sita za watu ambao wapo imara kiakili, inaitwa mentally strong people. Tabia tisa obvious, lakini leo utaziongea tabia tano kwanza. Okay, tabia ya kwanza ya mtu ambaye yuko strong au ni imara kiakili, watu ambao wako strong kiakili huwa hawajilinganishi na watu wengine. Wanajua kabisa kwamba kila mtu ana safari yake, kila mtu ana spidi yake katika hili gurudumu na katika safari katika maisha. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba ninapojilinganisha na mtu mwingine sijitendei haki. Kwa hiyo watu ambao wapo imara kiakili hawajilinganishi na watu wengine. Lakini vile vile tabia ya pili ni kwamba watu hawa hawaishi kwenye nyumba ya makosa. Kuna watu wengi sana ambao wanaishi katika nyumba ya makosa. Anapokosea anabakia hapo sehemu alipokosea. Watu ambao wako imara kiakili wengi wana focus kwenye kutatua matatizo, kutatua makosa. Ni kweli makosa yametokea, ila siishi hapo, naenda mbele, natatua changamoto hiyo ninayoipitia. Tabia nyingine, watu ambao wako imara kiakili huwa wana adjust na kubadilika. Ni watu ambao wanabadilika, mabadiliko yanapotokea huwa wanabadilika. Okay? Hiyo ni tabia ambayo ni ya muhimu sana na unahitaji mwaka 2026. Lakini vile vile hawa ni watu ambao wapo chanya, wanaamini njia zao, wana attitude ya uchanya. Inawezekana yupo katika sehemu ndogo kwa watu wanapoiona, okay? Lakini yeye anaona anapoelekea na yuko chanya, yuko positive, aongelei hasi wala aiui ile sehemu ambayo yupo kwa sababu labda haielewi kutoka kwa watu wengi. Lakini tabia nyingine ambayo ni ya muhimu sana, wanajua watapitia kuanguka. Okay, kuanguka ni sehemu ya kushinda. Watu hawa wana principle ifuatayo kwamba yeye yuko hapa, okay? Ehe, hapa ndio tunasema kombe au tuzo. Tuzo ndio iko hapa. Okay, kwa hiyo yeye anaamini kabisa ili niweze kuifikia tuzo yangu hapa katikati lazima nipate maanguko, na jinsi ninapofeli na kuanguka basi nakuwa bora zaidi na kuja kuifikia tuzo. Watu ambao wako dhaifu kifikra, wako dhaifu kiakili, wanaamini kwamba wao wako hapa hapa, alafu either hapa ndio mafanikio. Kwa lazima aende kwenye mafanikio. Yaani anataka kwenda kwenye mafanikio. Aamini katika kufeli. Yeye anaamini kwamba nikifeli basi na matatizo. Yeye aamini hicho kitu. Okay? Sasa kama wewe ni moja kati ya watu ambao wako strong kiakili, au unamfahamu mtu ambaye yuko strong kiakili, au unamjua mtu ambaye anahitaji video hii, basi una uwezo wa kumtagi hapo katika video hii akapata kitu fulani. Lakini katika Mwijage Mindset ni sehemu ambapo tuna focus zaidi kutengeneza confidence ya mtu, kutengeneza kujiongezea kipato kwa mtu, kutengeneza imani ya mtu. Tuna katika dunia ambayo iko hasi, Mwijage Mindset tumeamua kuwa chanya, tuweze kudeliver vitu chanya katika akili za watu. Kwa wale watu wote ambao wananitafuta, ambao wanataka kuwa pati ya watu 1000 ambao wanaingiza milioni 10 kwa mwezi kwa kusambaza bidhaa za afya kupitia mfumo wa biashara network marketing, taendelea kuwafikia polepole kwa sababu ni wengi sana mmenitumia message. Huwa nafanya seminar kupitia Google Meet kila siku kuwaelimisha. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unatamani uwe part ya watu, tuma namba, tuma jina, andika nipo tayari au andika 1000, yani 1000 milionea. Okay? Tuma hapo kwenye namba yangu ya WhatsApp. Usitume kwenye comment please. Tuma kwenye namba yangu ya WhatsApp. Hope umepata kitu. Ukiona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Mwijage Mindset.